Naam, nilikuwa nazungumza hapa na mgeni wangu Hezron Mogambi kuhusu mawili matatu kabla kamera haijatupata studioni, lakini mie ni wenu Swale na hii ni Citizen Extra ambapo nakukaribisha ili tuweze kuandamana hadi tamati. Kama ada, tutakuwa na taarifa za waandishi wetu mbalimbali, tukipata taarifa kuhusu ratiba mpya ya mitihani wa kitaifa, ikitiliwa maanani kwamba huo utakuwa wakati wa marudio ya uchaguzi wa urais. Pia msiba uliokumba shule ya wasichana ya Moi hapa Nairobi kufuatia mkasa wa moto siku ya Ijumaa. Karibu mtazamaji, na moja kwa moja tunakwenda kwa mwandishi wetu Makori Ongechi ambaye yuko nje ya jumba la Jogoo House ambapo waziri wa elimu Fred Matiang'i alikuwa anazungumza na waandishi wa habari muda mfupi uliopita kuhusu ratiba mpya ya mitihani ya kitaifa. Tuweze kumsikiliza Makori.
Safi na kupata njia kwa njia ile safi Swale, ukiwa katika studio zetu. Tunakuja moja kwa moja kutoka jumba hili la Jogoo hapa katikati mwa jiji, ambapo muda mfupi uliopita waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i ametoa hotuba kwa wanahabari akizungumzia masuala mawili makuu. Swala la kwanza likiwa ni hatua ama kuchomeka kwa shule ya upili ya Moi Girls, ambapo amesema kwamba tukio hilo halikuwa la ajali, ni kwamba kuna watu ama uchunguzi ambao maafisa wa polisi wameweza kufanya samahani hadi sasa umethibitisha kwamba kuna watu walihusika katika kutekeleza mkasa huo, na hivyo amesema kwamba mkondo wa sheria utachukua hatua na kuwafuata wale wote ambao walishiriki tendo hilo. Na labda kwa kuzungumzia suala la kubadilika kwa zile tarehe za kufanyika kwa mitihani ya kitaifa, waziri ametaja kwamba ameweza kuandikia ama Wizara ya Elimu imeandikia tume ya IEBC barua kutaka kubaini kwamba waachiliwe kuendeleza mitihani hiyo kwa tarehe zilizowekwa, akisema kwamba huenda kama ikibadilika ama tarehe hizo zikibadilika, basi itawaathiri pakubwa wanafunzi katika darasa la 8. Kwa hivyo waziri amesema kwamba labda kwa sasa watatulia kuona kwamba tume hiyo ya IEBC itafanyaje, lakini lao ni kwamba watashikilia wakijua kwamba labda tume ya IEBC itazingatia kutobadilisha ama ile tarehe ya kufanyika kwa mitihani hiyo. Kwako Babu.
Asante. Huyo ni mwandishi wetu Makori Ongechi akitupa taarifa kwa ufupi kuhusu ratiba ya mitihani wa kitaifa uliotolewa na Waziri Matiang'i. Na Mugambi, ni kama tulivyosikia hapo kwamba waziri amesema ameandikia IEBC ili wawape muda, wakiomba kwamba muhula ama ile ratiba ya elimu isiingiliwe na mtihani wa marudio ya urais. Wadhani IEBC kulingana na katiba kwamba uchaguzi huu lazima ufanyike kwa siku 60, wanaweza wakaubadilisha
Kwanza asante sana kwa kuwa nami hapa leo katika studio. Kama ilivyo katika katiba, uchaguzi lazima ufanyike ndani ya siku 60 baada ya uamuzi huo wa mahakama ya juu. Kwa hiyo nafikiri kile ambacho waziri wa elimu anachouliza ni kwamba labda watakapofikiria kuhusu tarehe yenyewe isije ikawa ni tarehe ambayo itavuruga ratiba ya mitihani ya kitaifa ambayo imeshatayarishwa ipo. Na anavyoona katika taarifa yake anasema kwamba kwa sababu mtihani wa kwanza utafanyika tarehe 23 Oktoba, labda amependekeza iwapo tume hiyo itakubali iweze kurudisha kidogo uchaguzi ufanyike labda kabla ya tarehe 17.
kabla ya tarehe hiyo, naam,
Nafikiri ndivyo ambavyo anapendekeza. Kwa hiyo ni ndani ya siku hizo 60, lakini labda anasema kwa sababu uchaguzi ni wa siku moja na utakuwa wa kiwango cha rais peke yake, huenda kwamba ikifanyika tarehe hiyo basi huenda isiathiri mtihani ambao utaanza tarehe 23 na ambayo itakuwa wiki njema.
cha rais peke yake, naam, tarehe 23. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana kikatiba,
Kikatiba inawezekana, kwa sababu
kwa sababu lazima katiba inavyosema uchaguzi huu ufanyike ndani ya siku 60. Kwa hiyo hata tukienda mwezi mmoja tunaweza tukafanya uchaguzi huu ikiwezekana.
kwa hakika kama ingewezekana uchaguzi huu ungefanyika hata baada ya wiki moja, Lakini tunajua kwamba kuna matayarisho mengine mengi ambayo yanahitajika. Kuna makaratasi ya kupiga kura, kuna wale ambao mawakala ambao watasimamia, kuna vituo mbalimbali ambavyo na mambo mengine mengi.
Kama kuchapisha karatasi ya kupiga kura na
Kwa hiyo kuna ule utaratibu na kuna zile shughuli nyingi ambazo zitatayarishwa kabla ya siku hiyo. Lakini ninavyojua ni kwamba ili kuwezesha mambo hayo kuendelea, lazima tume inayosimamia uchaguzi IEBC iweze kwanza wiki hii kama navyoona iweze kutangaza siku yenyewe ni lini, ili ratiba iweze kutolewa jinsi shughuli mbalimbali zitakavyofanywa katika muda huo ambao watakuwa wametangaza. Kumbuka kwamba lazima uchaguzi wenyewe ufanyike ndani ya siku 60, ambayo nafikiri ukihesabu siku 60 tangu uamuzi huo kutolewa, itakuwa labda siku ya mwisho kabisa itakuwa ni tarehe 1 au 2 Novemba.
ya siku 60
Kwa hivyo kati ya wakati huu na Novemba lazima uchaguzi uwe umeshafanywa.
Umeshafanyika.
Naam.
Na kwa mfano sasa tukija kwenye swala zima hili la uchaguzi, kwa mfano tuende kwenye uchaguzi huo na bado katika vyama viwili hivi NASA na Jubilee wasiweze kupata ile 51%, ina maana tutarudia tena uchaguzi.
Hiyo itamaanisha kwamba uchaguzi itabidi pia ufanywe kwa mara nyingine, kwa sababu kama katiba inavyosema, kama iwapo mmoja kati ya wale ambao ni wawaniaji hatofikisha asilimia kwa mfano 50 kuongeza kura moja, basi itabidi wale ambao amekuwa wa kwanza na yule ambaye anafuatia wa pili waingie kwa awamu ya pili.
50 ongeza kura moja ya pili, na awamu ya pili tena lazima ichukue siku 60 kwa matayarisho.
Na kwa hivyo tutaendelea siku nyingine 60 kwa matayarisho.
Kwa hiyo kama tukizungumzia Novemba, ina maana tunakwenda kwa siku 60 Novemba, Disemba, tunafanya uchaguzi Januari.
Desemba, Januari, ni kweli kabisa,
Alafu ama mmoja katika hao atakaoshindwa ama aende mahakamani tena, tunarudi tena pale pale.
aende mahakama.
Kwa hiyo huenda sehemu ya kwanza ya robo ya kwanza ya mwaka ujao tukawa katika masuala haya haya ya uchaguzi.
Kwa hakika kuna uwezekano, kwa sababu kwa mfano kama ulivyosema, kwa sasa uchaguzi ukifanyika tarehe yoyote ile, alafu iwezekane kwamba hakuna aliyepata asilimia 50 kuongeza kura moja zaidi, basi itakuwa awamu ya pili wale wawili wachuane tena baada ya siku 60.
50% na kura moja
Alafu baada ya hapo, iwapo tena itokee hali kwamba mmoja wao ameenda mahakamani, chochote kinaweza kutokea, maanake hatujui ni sababu gani itakayokuwepo. Kwa hiyo uchaguzi huo una uwezekano wa kuendelea kwa muda mrefu.
kuendelea kwa muda mrefu.
Naam, na uwezekano huo upo.
Kwa hiyo asante, tutaendelea kuzungumza masuala haya ya uchaguzi na mchanganuzi wangu hapa Hezron Mogambi ndani ya studio, na mengi mengineyo ambayo tutakuwa nayo tukiyajadili mtazamaji. Hivi sasa tunaungana na mwandishi wetu Hassan Mugambi. Hawana uhusiano wowote na mchanganuzi wangu Hezron Mogambi hapa studioni. Huyu ni mwandishi wetu Hassan Mugambi ambaye yuko katika chumba cha hifadhi ya maiti cha Chiromo, ambapo tunaarifiwa kwamba ni uchunguzi wa maiti unaendelea wa wale wanafunzi walioaga dunia kutoka shule ya wasichana ya Moi.
Naam, shukran sana Swale, na bila shaka labda uhusiano ambao huko ni ule wa kijamii, tuseme kitu kama hicho, kati yangu na Mugambi Mwenza Somo ambaye uko naye katika studio. Lakini ni swala zima la huzuni ambalo linaendelea hapa katika hifadhi ya maiti ya Chiromo, pale ambapo miili ya wale waliofariki katika mkasa huo wa moto kwenye shule ya upili ya Moi pale hapa hapa jijini Nairobi waliweza kufariki baada ya bweni moja katika bweni ya Kabarnet katika chuo hicho, shule hiyo kuweza kuchomeka. Na jambo ambalo tumeweza kuzungumza na baadhi ya maafisa hapa, ikiwa ni pamoja na msimamizi wa hifadhi hii ya maiti ambaye anajulikana kama Profesa Gichangi, amesema kwamba swala zima la kuweza kutambua miili ya wale ambao walifikishwa hapa kwa njia ya DNA itaweza kuanza hapo kesho. Kwa hivyo wazazi wote Ambao ima wamepoteza watoto wao ama hawajui waliko watoto wao ambao walikuwa katika shule ya upili ya Moi High School hapa hapa jijini Nairobi. Wameweza kuelezwa kwamba wafike hapa ili waweze sampuli zao ziweze kuchukuliwa ili kuweza kulinganisha zile sampuli zao pamoja na ile miili ambaye iko hapa katika eneo hili la Chiromo Mochari. Kama unavyoona tu, ni swala zima la huzuni imetanda katika eneo hili, huku maafisa wa National Disaster Management ya idara ya polisi wakiwa hapa kuwapa ushauri na saha wale wazazi ambao wameweza kufika hapa wakitaka kujua ama kutambua ni wapi haswa watoto wao walipo, na ni iwapo kama kweli watoto wao wameweza kufariki na wako katika eneo hili. Ule utambuzi tu ndio swala zima ambalo linafaa kuwa linaendelea hapa, na vile vile kabisa swala utakumbuka kwamba pia waziri wa elimu Fred Matiang'i ameweza kuzungumza kwa kina kirefu kuambatana na swala zima la uchunguzi wa moto huu ambao uliweza kutokea katika shule hiyo ya Moi, na anasema kwamba ni swala si moto ambao uliweza kuzuka labda kwa hitilafu za nguvu za umeme, bali ni moto ambao uliakishwa na mtu, na mtu huyo atachukuliwa hatua kali iwapo atapatikana. Ni nani haswa alifanya hivyo na ni kwa nini. Swala zima la ni vipi watoto hao waliweza kufariki ni limeshatambuliwa sasa. Kutambua utambuzi ambao maafisa wa uchunguzi wanao sasa ama umesalia kufanya sasa ni ile ya kutafuta ni nani haswa alifanya kitendo hicho na kwa nini aliweza kufanya aliyoyafanya. Itakumbuka kwamba zaidi ya wanafunzi 51 waliweza kufikishwa hospitalini kwa kuambatana na majeraha yale ambayo yaliweza kutokea na moto huu ambao ulizuka siku ya Ijumaa, usiku wa siku ya Ijumaa, na vile vile kabisa wale 46 kati yao waliweza kutibiwa na kupelekwa nyumbani na waliweza kuponea kifo katika moto huo ambao uliweza kutokea, lakini watano kati yao waliweza kupelekwa katika hospitali mbalimbali na waliweza kutibiwa, lakini kuna mmoja ambaye tunaarifiwa kwamba bado hatujathibitisha kikamilifu, lakini tunaarifiwa kwamba kuna mmoja ambaye alifariki kwa hapo jana na kufikisha idadi hiyo ya wanafunzi waliofariki katika mkasa huo wa moto kuwa watu 9. Na tumekuwa tukizungumza na baadhi ya wale ambao waliweza kufika hapa. Mwanafunzi huyo anajulikana kama Mary, tuliweza kumwangazia hata katika taarifa zetu hapo jana, akiwa ni mwanafunzi ambaye baadhi ya wazazi ambao watoto wao waliweza kuokolewa na moto huo waliweza kueleza wazazi wao kwamba huyo Mary alikuwa ni mwenye kuja kuwaamsha na kueleza kwamba kuna moto. Aliwaokoa wengi sana wasiweze kupoteza maisha yao katika moto huo, lakini yeye mwenyewe tunaarifiwa kwamba ni kama amefariki kulingana na mzazi wake ambaye yuko hapa katika hifadhi hii ya maiti ya Chiromo, na ameweza kusema kwamba alifika pale hospitalini na Mary alikuwa na amechomeka kiasi cha 60% na alikuwa anapokea matibabu katika hali ya mahututi sana, na vile vile kabisa kabla ya kufika nyumbani hiyo jana, basi waliambiwa kwamba mtoto huyo ameweza kufariki, lakini kufika hapa hakuweza kufika kule ndani kumwona, manake kwa sasa wameambiwa kwamba lazima wasubiri hatua ya mkemia mkuu wa serikali ambaye atakuwa hapa, ama chief government chemist ambaye atakuwa hapa hapo kesho kuchukua zile sampuli za baadhi ya wanafunzi ambao wamefikishwa hapa, kuainisha zile sampuli pamoja na za wa jamaa zao ili waweze kutambuliwa na wapatiwe mili hiyo waweze kwenda kuizika kama ilivyo ada ya kila mwanadamu. Lakini vile vile kabisa ameweza kutoa Profesa Gichangi ambaye ni msimamizi wa makavazi haya ya Chiromo ameweza kusema kwamba wawe wenye subra, kwani zoezi hilo la kutambua kwa DNA linaweza kuchukua kati ya wiki 2 hadi mwezi mmoja. Ni swala la uchungu sana kusubiri wiki 2 ama hata mwezi mmoja kabla hujazika mtoto wako ambaye amefariki kwa moto, lakini ni swala ambalo ameweza kusema kwamba wawe wenye subra na waweze ili waweze kuzika mili ambayo ni yao ama mili ambayo ni mili ambayo sio ya mwingine ambaye atakuwa anazika. Na vile vile kabisa amesema kwamba Ni baada ya zoezi hilo la DNA test ambalo pia vile vile litaweza kutambua haswa ni watu wangapi ama ni wanafunzi wangapi walipoteza maisha yao kuambatana na mkasa huo wa moto ambao ulitokea katika shule ya upili ya Moi hapa jijini Nairobi. Swali hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa katika makavazi haya ya City, si City labda bali ni Chiromo Mochari.
Huyo ni mwandishi wetu Hassan Mugambi kutoka chumba cha maiti cha Chiromo, ambapo maiti za wanafunzi wa shule ya wasichana ya Moi zinahifadhiwa na pia kufanyiwa uchunguzi wa DNA. Moja kwa moja tunakwenda kwake John Wanyama katika mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, aweze kutupa maoni ya wananchi kuhusu masuala mbalimbali ya kisiasa yaliyojiri katika wikendi hii iliyopita.
Naam, Babu, nakupata kwa njia mwafaka na niko kusema kweli niko katikati mwa mji wa Eldoret hapa katika kaunti hii ya Uasin Gishu, na tunataka kutathmini tu pengine ni masuala yepi ambayo haswa swala hili la majaji wa koti ya upeo wa juu ambayo imeweza kuleta kweli mdahalo mkubwa katika eneo kaunti hii ya Uasin Gishu. Tuweze kusikiza wakazi mmoja wawili watuambia maoni yao. Je, ni ukweli ama ni haki viongozi wa nchi hii kuelekeza maneno cheche za maneno kwa wale majaji ambao waliweza kufanya uamuzi huo wiki iliyopita? Bila kupoteza muda, pengine Babu, nizungumze na mmoja wao wawili tuweze kupata maoni yao. Je, wewe unaona ni haki hasa rais wakati ana rais na naibu wake wanapoelekeza pengine vidole vya lawama kwa majaji, wewe unaona ni haki?
I believe the president and the deputy president are a crypto party, and the president was that respondent, and him talking bad about judiciary and the Supreme Court ruling is that it is his democratic right to speak like that because he is a crypt. And according to the ruling that was done by the Supreme Court, it was that we voted very well. They were not, they didn't say that the voters were wrong, but we voted very well. We voted for the president, we voted for the deputy president, but the problem they said was with IEBC. They could have dealt with IEBC, not that they were going back to vote again. They could have recounted the votes. I also want to say that they were one-sided in their ruling because they didn't consider the common mwananchi, the voter in the village. We in Uasin Gishu voted very well. We finished the voting and we realized that we did well. We didn't see any problem. They didn't say that the votes were stolen. They were saying there were problems with the systems. So the system was IEBC.
Thank you.
So it is the right for the president to do that.
Asante sana.
And I must tell Kenyans that they should not tribalize this. I'm seeing people from Kisii saying that we are doing this because we want to do something for the Kisiis. It is not the Kisii that are in the Supreme Court. Maraga as a Chief Justice is an individual, and any Kenyan can be a Chief Justice. So they should not look at it that it is their right to be in the Supreme Court.
Thank you. Okay, pengine mtu maoni yako pengine.
Okay, langu ni kwamba si haki kulingana na vile rais anamwattack CJ, lakini pia ni vizuri pia tuangalie ni jambo gani lilisababisha vile. Hapa kuna mshindi ameenda kotini hajapata haki yake. Koti la juu yafaa upewe haki, lakini president hakupata haki. Tuweza kusema hivyo kwa ukweli, na akiwa as the third respondent ilisemekana kwamba kuna makosa yoyote, so we expected nothing rather than the president being sworn in, lakini haikufanyika. So pia kwa machungu yake kama mwanadamu ana haki ya kutenda vile, lakini pia judiciary pale kuna judiciary ndio kuna executive, kuna mgongano kidogo, like arms of government, it should not be the way it is. So kwa upande mwingine nasema ni haki, ako sawa president, lakini kwa upande mwingine kama mwanadamu alireact pia vibaya, lakini ni sawa kabisa.
Babu, mtu wangu wa mwisho pengine atueleze maoni yake tu.
Okay, what I want to say is, vile president alisema, we don't believe in it, but let's respect the court of the Supreme Court. But one thing I want to tell these people, I'm a Jubilee supporter. For them to maybe to win this election, they should not concentrate on fighting the Supreme Court. So what they do is they just concentrate on campaigns. Let's campaign again. If they won genuinely, then they will win again. And then that is it. That is my Opinion, yeah.
Thank you. Asante sana babu. Hawa ni wenyeji wa mji huu wa Eldoret. Pengine ukisonga kidogo niweze kupata nafasi. Wenyeji wa Eldoret ambao wametoa maoni yao na hisia zao kwamba mahakama iheshimiwe. Wengine wanasema mahakama ilikuwa sawa wao pengine rais na naibu wake vile walivyosema siku za hivi punde. Na kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu babu, pia tumeweza kuona kwamba swala hili la uamuzi huo halikuweza kupokelewa kwa njia nzuri, kwani utakumbuka kwamba hapa ndiko nyumbani na ngome ya naibu wa rais William Ruto. Na babu, mambo haya yako, wananchi hapa wanasema kwamba wako tayari kwenda katika kinyang'anyiro hiki wakati wowote na hawatatishika, lakini jambo ambalo wameweza kuliweka mbele ni amani ambayo wamesema kamwe liwe liwalo, wao wataendelea kuweka amani na watapiga kura kwa viwango vya juu zaidi kuliko viwango vingine. Hii babu ni historia ambayo imeweza kuandikishwa kwa mara ya kwanza hapa nchini na katika Afrika nzima kwamba huu ndio uchaguzi pengine umeweza kurudiwa kulingana na uamuzi wa koti. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu, babu, sina la ziada, kwako studio.
Naam, nina matatizo. Asante sana John Wanyama kutoka Eldoret. Nina matatizo hapa, simsikii mwelekezi wangu. Unaniambiaje? Naam, tutaendelea kuzungumza na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa hapa Hezron Mogambi. Tumesikia hapo kwamba kuna haya mashambulizi, nafikiri yametokea toka juzi, mashambulizi ya wanasiasa dhidi ya uamuzi uliotolewa na jaji mkuu, haswa haswa ukimlenga Jaji David Maraga. Wewe kwa maoni yako, kwa mchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa, unaona je, inastahili kwa wanasiasa kuanza kumshambulia Maraga kwa sasa?
Nafikiri kwa ujumla tuseme kwamba taasisi ya mahakama ni taasisi ambayo inafaa kuheshimiwa na watu wote. Manake kila mtu anapopata hitilafu, anapopata changamoto, anapopata tatizo lolote, anakoelekea ni mahakama. Kwa hiyo mahakama inakuwa ni sehemu, ni taasisi ya mwisho ya kukimbilia, sio tu katika masuala ya uchaguzi, lakini katika masuala yoyote yale. Na kwa hiyo nafikiri ni muhimu sote tuweze kuheshimu na kufuata maamuzi ambayo yanatolewa na mahakama yoyote, iwe ni mahakama ya juu au mahakama hizi nyingine za chini. Lakini nafikiri tatizo lililopo ni kwamba katika hali kama hii ambayo ni ya kihistoria, ambayo haijawahi kutokea katika bara la Afrika, na Kenya ikiwa ni moja ya nchi hizo, utaona kwamba labda ni hatua, ni uamuzi ambao umeshtua wengi, ambao haujawahi kuonekana. Kwa hivyo watu watakuwa na hisia za kila namna, manake ndio mara ya kwanza hali kama hii kuweza kutokea. Kumbuka kwamba mahakama pia ya juu zaidi au ya kilele ni mahakama ambayo imeletwa na katiba mpya ya 2010 ya juzi, na kwa hiyo hii ndio mara ya kwanza hali kama hii inatokea. Kwa hiyo watu wanaweza kutoa hisia zao, na nafikiri mimi nakubali kwamba watu wametoa hisia mbalimbali, lakini wamesema kwamba hawakubaliani na uamuzi huo, lakini watafuata uamuzi huo ingawa hawakubaliani na uamuzi huo.
Hawakubaliani nao. Na unafikiri hii imefungua ile Waingereza wanasema Pandora's box, ya kwamba sasa hawa wote walioshindwa watakimbia mahakamani kwenda kusema sasa wewe hukuchaguliwa kwa njia ya haki, wewe hukuchaguliwa kwa njia ya haki, maanake imefungua mwanya.
Ndio, ni haki ya kila Mkenya ama yule mwaniaji yoyote ambaye anahisi kwamba kwa sababu matatizo haya yametokea, basi hata mimi ambaye nimeshindwa ninaweza kukimbilia. Kumbuka kwamba tulipokuwa na uteuzi wa vyama mbalimbali, kulikuwa na mtafaruku ambao ulitokea, ambao ulipelekea wawaniaji huru kuwa wengi zaidi, na sitashangaa kuwaona wale ambao watakimbilia mahakama kuwa wengi kwa sababu ya uamuzi kama huu. Tatizo lililopo ni kwamba hivi karibuni, nafikiri wiki moja ijayo, hali hiyo itakuwa imefungwa kwa sababu makataa ya kupeleka mahakamani malalamiko kama hayo yako karibu kuisha. Kumbuka kwamba uamuzi wenyewe wa mahakama, babu, mpaka wakati huu tunapozungumza hatujauona. Kwa hivyo sijui watakuwa wanategemea uamuzi gani, kwa sababu uamuzi wenyewe tumepewa tu muhtasari, lakini sababu zenyewe za kina hazijatolewa, na tuliambiwa kwamba baada ya uamuzi huo wa kijumla kutolewa tutapata Uamuzi wenyewe wa kina baada ya siku 21. Lakini makataa ya kupeleka malalamiko hayo mahakamani, mahakama za chini, kwa sababu hayawezi kufika mahakama ya juu kwa sasa, inafika karibuni, na hao ambao huenda wakapeleka wangefaidi zaidi iwapo uamuzi huo wa kina ungekuwa umetolewa. Kwa bahati mbaya, wakati ambapo tarehe hiyo itafika, na ni hivi karibuni, nafikiri wiki hii itamalizika, hawatakuwa wamepata uamuzi huo ili kuusoma na kupata vipengele ambavyo labda wanaweza kutumia kama misingi sasa ya kupeleka kesi mahakamani.
Ya kupeleka kesi zao mahakamani.
Naam.
Tutaendelea kuzungumza mengi zaidi kuhusu masuala haya ya uchaguzi na mengineyo, lakini ili kupata kwa kina zaidi kuhusu wale wanasiasa ambao wameweza kwenda mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi kutoka sehemu mbalimbali, tunaungana na mwandishi wetu Faiza Maganga ambaye yuko katika mahakama ya Milimani.
Na Babu, kama nilivyomsikia mchanganuzi hapo akisema kuwa ni ile Pandora's box imefunguliwa mahakamani, na ni kwamba tunashuhudia mwanzo wa kesi ambazo zinawasilishwa mahakamani baada ya uamuzi uliobatilisha uchaguzi wa urais, na ni kwamba hapa tutasubiri kesi ambayo inawasilishwa kuhusiana na swala zima la uchaguzi wa ugavana katika kaunti ya Mandera, ambapo Hassan Nur anapinga kuchaguliwa kwa Ali Roba, ambapo ametaja masuala kadhaa haswa yanayohusiana na jinsi kura zilivyopigwa na jinsi kura hizo zilivyohesabiwa na kuwasilishwa na matangazo kutolewa kuwa Ali Roba ameshinda, akisema kuwa mitambo ya KIEMS ilihitilafiwa, na hivyo basi wakisema kuwa uchaguzi huo haukuwa huru. Kumbuka Babu kuwa kinyang'anyiro cha ugavana Mandera ni swala ambalo lilikuwa na kijoto hata kabla ya uchaguzi, haswa kutokana na ile itikadi ya kuanzia hapo kitambo kuwa wazee ndio wanaoamua ni nani atakayesimama, na hivyo basi ni kuwa wazee waliamua kuwa Hassan Nur atasimamia kiti hicho, lakini gavana Ali Roba akikiuka amri hiyo na kuamua kuwania ugavana kwa tiketi ya kiti cha Jubilee, na hivyo basi wazee kuamua kwa wale ambao wamehalalishwa na wazee kusimama katika viti mbalimbali katika maeneo ya kaskazini mwa nchi wakiwania viti hivyo kwa tiketi ya chama cha EFP. Na hivyo basi ni kwamba Ali Roba katika matangazo yaliyotolewa na IEBC akionekana kumshinda Hassan Nur kwa kura zaidi ya 9,000, na ndio swala hilo ambalo sasa limewasilishwa mahakamani, pingamizi hapa likiwa itakuwaje chama cha EFP kiliwatoa wajumbe zaidi, yani wajumbe 4 kati ya 6 katika kinyang'anyiro cha ujumbe ama ubunge katika kaunti ya Mandera, watu 4 kati ya 6, na ikawa na zaidi ya nusu ya wale ambao wanaitwa MCA ama wawakilishi wa wodi. Hivyo basi kuonyesha kuwa chama cha EFP kilikuwa na umaarufu zaidi Mandera, na sababu pia ya kuonyesha kuwa Hassan Nur ambaye alikuwa chama hicho ambacho kina wengi zaidi katika kaunti ya Mandera ndicho ambacho kilitangazwa kuwa ameshindwa katika kinyang'anyiro cha ugavana. Na hivyo basi ni kwamba chama cha Jubilee kilipata wabunge wawili katika kinyang'anyiro hicho na ma MCA 13. Hivyo basi Ali Roba kuchaguliwa kwake kuwa gavana wa Mandera kukitiliwa shaka na mgombea wake wa karibu huyo ambaye nimekuambia alishindwa kwa kura zaidi ya 9,000, na ni swala hilo hilo lililokuwa katika mahakama ya juu zaidi ama mahakama ya upeo kuhusiana na mitambo ya IEBC ambalo pia tutashuhudia hapa. Kumbuka kuwa tumearifiwa kuwa kuna kesi nyingine ambayo itawasilishwa katika mahakama kuu inayokaa kule Machakos ya Wavinya Ndeti, ambapo tumearifiwa hiyo kesho anatizamia kuwasilisha kesi katika mahakama hiyo, na kesi hizi tunazitarajia kuwa zitaongezeka sasa kwa sababu ya uamuzi wa mahakama uliobatilisha urais. Hivyo basi kila ambaye alishindwa akiona kana kwamba sasa amepata ile ambayo wazungu wanasema lifeline ya kuweza kama ulikuwa na mushkili na ulikuwa umeshaona kana kwamba kiti kimekwenda, sasa una sababu mwafaka ya kurudi mahakamani na kurejelea uamuzi uliotolewa, japo bado haujasomwa kwa kikamilifu kuhusiana na swala zima la kuwasilisha tuseme zile results ama matokeo ya uchaguzi. Na hivyo basi Babu, tutazidi kukupasha tukisubiri hapa wale ambao watajitokeza leo kuja kuwasilisha kesi wakipinga matokeo ya uchaguzi, masuala haya yakifuatana na uamuzi uliotolewa hapo katika mahakama ya upeo. Na hivyo basi tutasubiri kuona kesi hizo zitakwenda vipi.
Mwandishi wetu huyo Faiza Maganga kutoka Mahakama ya Milimani hapa Nairobi, ambapo kama tulivyomsikia hapo ni kwamba uchaguzi wa gavana wa Mandera unapingwa na mpinzani wake wa karibu. Kwa hiyo tutaweza kujua matokeo yake baada ya kesi hiyo kuanza kusikizwa. Mtazamaji, studioni ni naye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Hezron Mogambi, ambaye kwa sasa tunaweza kupata muda kidogo wa kuweza kumeza mate mimi na yeye kabla ya kurejea na sehemu ya pili ya Citizen Extra.